Nogolo jolweny moko ka
Alitoa wenye vita hapa,
modhi go lweny kumoro
wakaenda wakapiga vita mahali,
mochako oduogogi gi kwe maduong'.
akawarejesha na amani kubwa.
Wagoyone erokamano maduong'
Tunamshukuru Mungu
kuom gima osetimono.
kwa yale ametenda.
Osekalo kodwa kamoro,
Ametupitisha mahali,
koro kendo ochomo kodwa kuom weche moko.
tena anatuelekeza katika maneno mengine.
To pod waketo genowa kuome
Bado tumaini letu liko kwake, ya kwamba yote yale atayatenda.
ni kata moko go be odhi timonwa. Emomiyo kwachung' ka,
Ndio maana tukisimama hapa
to ber mondo wasik kuome seche te.
ni vema tudumu ndani yake kila saa.
Ma emomiyo wapuonjre wachne pile ka pile.
Ndio maana tutajifundisha neno lake kila siku,
Kae nikech mae e gima ne Yesu oweyo.
maana hii ndio ile Yesu aliacha.
Kendo anyalo jiwi ni ka in ka,
Tena ningependa nikuhimiza ukiwa hapa, umejipata mbele za Mungu, wewe ni mwenye heri,
iyudri e nyim Nyasaye, ikwanori ni in jahawi, nikech in ema Nyasaye odich gi ngimani.
maana Mungu ako na mahitaji kwa maisha yako.
Aneno ka Nyasaye okelo nyithinda,
Nimeona kama Mungu ameleta watoto wangu, akaleta wasichana na vijana, madada zangu na ndugu zangu, na hata mababa zangu.
okelo na nyiga gi yawuota, nyiminena gowetena, kaachiel kod wuonene. Mano hera maduong' ma Jehova oherowa godo.
Hiyo ni upendo anayotupenda nayo.
Kendo ang'eyo ni gokinyi ni ng'ato dhi gi gimoro.
Tena nafahamu asubuhi mtu atatoka na jambo,
Ng'ato biro a kaka en gi gimoro e lwete.
mtu atatoka na kitu mkononi.
Ng'ato ok bi a kaka nobiro.
Hautatoka jinsi ulikuja.
Chieng' moro kane nyara achuno nyara nodhi e semina ka.
Wakati mwingine nikilazimisha msichana wangu akuje mkutano wa
To semina oketnegi.
semina wamewekewa, namwambia hii ni yenyu, maana hata ukiweka mama huwezi kuwa pale.
Tanyise ni ma maru. Nikech kata koket mar mine ok ubi dhi. Mae ema oketnu.
Hii ndio mmewekewa.
To naneno ka chunye ne odwa bedo matek.
Niliona kama alikuwa na uzito, nikamwambia tokeni tu, sitawawacha.
Tanyisogi ni wuoguru awuoga. Ok aweu ka. Ma adier nobiro.
Kweli wakaja.
Mane kochopo sach lamo naneno ka Jehova olime.
Ilipofika wakati wa maombi nikaona ametembelewa na Mungu, maana najua Mungu ameweka nini.
Nikech ang'eyo ga gima Nyasaye oketo kuome. To kaneno ka Nyasaye olime, lamo Nyasaye, olamo Nyasaye.
Nilipoona Mungu akimtembelea, anaomba Mungu, anaomba Mungu.
Ma be apo ka Ruoth olimo chunya.
Hata mimi nikatembelewa na Mungu, nikaambia Mungu maneno fulani.
Ma be anyiso Nyasaye weche. To ka nyathina no a ka, kochopo e yo kanyo to ng'ato maye simu.
Na huyu mtoto wangu alipotoka, alipofika njiani simu yake akanyang'anywa.
Koro kodhi e ot to chunye odolore ni ng'ato omaye simu.
Moyo wake alikasirika ya kwamba mtu amemnyang'anya simu.
Tanyise ni in ema ia e chokruok gi gima duong'.
Nikamwambia wewe ndio umetoka mkutano na kitu kubwa.
Kendo Nyasaye nobironi, kik chunyi tho, in ia gi gima duong'.
Tena Mungu alikujia, usife moyo. Umetoka na kitu kubwa.
To nyawadgi nyiero.
Mwenzake anacheka.
One week nok orumo ka nyathino pok oyudo tich.
Wiki haikuisha kama huyu mtoto hajapata kazi.
Tanyise ni to gineno, ineno kia gi gima duong'.
Nikamwambia hii kitu ni kubwa.
Iparo ni gini niyudo kama.
Unadhania kwamba ulipata hivi?
Nikech ne en gima ne ok expect.
Maana ni kitu hakutarajia.
Oa e skul to pod pesa idayowa kucha.
Ametoka shuleni na anadaiwa pesa, na vitu vikuu ndio vinatakikana pale.
To gik manie skul be idwaro. To ng'ama oluonge bende ok en ng'ama opar ni nyalo nyise
Aliyemuita hakuwazia kwamba angemuita, ya kwamba kuna mahali wanaita watu.
ni nitie kama idwaro ji. To kane koro odhi e skul idwaro gik moko to pesa be koro nokwayo.
Ilipofika shuleni hata yeye hakuwa anataka vitu, hakuwa na pesa, lakini ikawa kama miujiza.
To nobedo abeda ka hono moro. Koro emomiyo ka wan ka, to ng'ato nyaka obed mochich.
Ndio maana tukiwa hapa, mtu lazima ajiadhari,
Ng'ato penjre ni ang'o momiyo an Nyasaye ni ikela.
ajiulize ni kwa nini umenileta hapa,
Kendo ibiro gi gik gidwaro nigo iting'o ating'a te.
ama mahitaji yako uyabebe yote, ukute nao mbele za Mungu.
Idhi go e nyim Nyasaye. Ni Nyasaye nadwa neni kuom ma, kuom ma, kuom ma.
Mwambie Mungu, nataka nikuone kwa hili na hili na hili, na unabeba imani, na unapotoka Mungu ni miujiza.
Titing'o yie. To kia ka, to Nyasaye en hono. Emomiyo kwapuonjre kuom wach Nyasaye.
Ndio maana tukijifunza katika neno,
An inyalo nyiso Nyasaye ni Jehova, puonja kaka anyalo bedo nindo piny.
niliambia Mungu, Jehova, nifundishe ili ya kwamba nijilala chini.
Abed kaka anyalo bedo ka lai lowo.
Nataka niwe nimenyenyekea ili mahitaji yako yatendeke maishani mwangu, maana sitaki kwenda na wazo langu.
Mondo itim dwachi e ngimana. Nikech ok adwa dhi gi pacha. Anyalo dhi gi riekona to ok bi konya.
Wazo langu halitanisaidia.
To Jehova ka in koda, kata yo diny, kata chal nadi Nyasaye, ibo kalo koda.
Jehova ukiwa nami, hata njia ni pana, hata inafanana vipi, nitapenya.
Nikech chieng' moro Nyasaye nyiso Musa, nyisgi gikal ka.
Maana siku moja Mungu anamwambia Musa, waambie wapite hapa.
To gin giwacho ni en e yo kae.
Hao wanasema iko wapi njia?
Musa wiyi rach.
Musa, kichwa yako mbaya.
Inyisowa ni wadhi neno yo kae.
Wewe je, unaona njia hapa?
To Jehova nyisogi ni kanyo.
Na Jehova anasema ni pale.
To yo nobedo.
Na njia ikawa.
Koro emomiyo ka Nyasaye nyalo bedo kodi, to Jehova chuni ni tim atima ma.
Ndio maana Mungu akiwa na wewe anakulazimu tena hivi.
To in ineno ka mano to tekni.
Ukiona hilo ni ngumu, chukua imani uingie kwa ya Mungu.
Kaw yie moro mondo idonje mar Nyasaye. Chieng' moro jopuonjre jomoko ochul pesa ni gidhi e kaburi mar Nyasaye mar Yesu.
Siku moja wafuasi wakalipwa pesa, walienda kwa kaburi ya Yesu walinde pale.
Ni nyisi girit ni Yesu ni nowacho ni obiro chier.
Yesu alisema atafufuka.
Ochier kanye?
Atafufuka wapi?
Dhiuru rit kaburino.
Hebu
Weche manono manowacho.
Hakuna maneno ya upuzi hapa ya kushangaza.
To gima wuoro ni kata kane ochulgi pesa kamano, to kane gidhi kacha, to mor mane giwinjo mar polo, gi teko mane giwinjo, nochuno gi moginindo piny.
Hata kama walilipwa hivyo, walipoenda pale na walisikia ile mtetemeko, wakasikia, ili walazimu wanyenyekee walale, wakalala chini.
Ma ginindo piny, kaka ginindo wacho ni wan be wanindo piny.
Wakasema walilala chini.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kaka nindo piny ber.
Wakalala chini ni mzuri.
Koro ng'ato nyalo puonjre nindo piny.
Mtu anaweza jifundisha kulala chini ili Mungu atende yale anahitaji, ili aone huyo Mungu.
Mondo Nyasaye otim gima odwaro otim. Mondo one Nyasaye. An kata kaka achung' ka, to anyalo wacho ni Jehova dwaro ni kanisa mare olem.
Mimi nikisimama hapa ninaweza sema Jehova anataka kanisa lake liombe.
Ok ang'eyo gima Nyasaye dwaro.
Sijui Mungu anataka nini.
To Nyasaye dwaro ni ng'ato lame.
Mungu anataka mtu amuombe.
Kendo ng'ato lame nikech nitie gima Nyasaye dwaro otim e ngima ng'ato.
Amuombe. Maana kuna kitendo anataka kutenda katika maisha yake.
Kata kane wadhi e chokruok e Kesa, tawinjo ka Nyasaye wuoyo.
Wakati tulienda mkutano pale, nasikia Mungu akiongea.
Tawinjo ka Nyasaye wuoyo kuom jatichne.
Nasikia Mungu anaongea kwa mtumishi wake.
Tapenjo Nyasaye ma in.
Nauliza, Mungu, hii ni wewe?
Nyaka full stop, nyaka koma.
Lazima full stop na koma.
Jehova dwa ni mondo walami.
Unataka tukuombe.
Tapenjo to anto koro Nyasaye achak gi warruok koso?
Nauliza, nianze na wokovu ama nianze kuita Yesu niongee mimi mwenye dhambi?
Achak luongo Yesu war chunya. Nikech awinjo ka nitie msukumo maduong' mondo ji olam Nyasaye.
Maana kuna msukumo kuu ili watu waombe Mungu.
Tawinjo ka jatich Nyasaye puonjo kowacho ni japuonj puodho moro noloso puothe maber.
Nasikia mtumishi wa Mungu akufundisha ya kwamba kuna yule aliandaa shamba yake vyema.
To koseloso puothe, mopidho kodhi, mogo owuok maber, to nopo ka nindo omake.
Alipoandaa ile shamba akapanda mazao pale, ikatokezea vizuri na kakafulia amelala.
To sama ne nindo omake, to wasigu nobiro, mopidho gik mopogore gi mane opidho ka.
Wakati alilala, adui akaja akapanda vitu tofauti na ile alipanda.
Koro kodhi ng'iyo puothe, to penjo to magi be gik mapidho ka adier?
Alipotazamia katika mfano, ana shida kwamba haya nilipanda kweli, maana nilipanda hizi na nyingine yako ndani, yaliyokuwa ndani ni gani?
Nikech an apidho magi, to moko be nie iye. Manie iye gi to mage. To chako somo Muma machielo mawacho to eka Yesu owacho kuom ngerono
Na akasoma Biblia ingine na inasema, na Yesu akanena katika hiyo Ufunuo ya kwamba zisitolewe vitu zile magugu zitatolewa.
ni kik pudh gigo, ni gigo ibiro mana pudh gi giko. Koro notemo jiwo niya, ni gima wasigu opidho kinindo,
Alikuwa anahimiza ya kwamba ile kitu adui ikipanda ukilala na itakuwa rahisi kuitoa.
pudhe ok yot. Opak Yesu. Nowacho ni kopidho ni nindo aninda,
Akasema ukapanda na ukalala, ukaandaa shamba, ukaita wokovu, ukajazwa na Roho, ukapata ile kipaji, ukaenda ukalala naye.
iloso puothi, iluongo warruok, opong' gi teko mar Roho Maler, iyudo michni, tidhi nindo kode, ok ikete e tich, ok ilam Nyasaye, idhi nindo.
Hauiweki kazi, hauombi Mungu, umeenda ukalala.
Wasigu kobiro mopidho gimoro,
Adui akikuja apande kitu pale, kuitoa itakuwa ngumu.
pudhe ok yot. Ne ni gini ji biro dhigo nyaka giko.
Watu wataenda na hadi mwisho.
Ni koro eka chieng' judgment.
Mwishowe judgment itatokea.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Napenjo Jehova, an miwuoyo koda koso?
Nikauliza, mimi ndio naongea na mimi ama nini?
Nikech ang'eyo ni kinde moko nanindo.
Maana wakati mwingine nililala, adui akaja.
Nanindo. Ma wasigu obiro. Anyalo timo ne kanisa naneno.
Ningefanya kanisa langu shida kwa yale niliona, kwa kulala, nikalala.
Kuom gima naneno. Kuom nindo. Koro eka nindo. To wasigu obiro.
Adui akaja akapanda vitu,
Mopidho gik moko. Koro ing'e nang'iyo ga tawacho to ma tang'o?
naangalia nasema hii ni gani?
Maneno gi tang'o?
Hii naona ni gani?
Wasigu obiro.
Adui amekuja.
Obiro.
Alipokuja akaua mamangu.
To nego mamawa. Konego mamana, mama ne ok otuo.
Akaua mamangu. Mama hakuwa mgonjwa.
To mama ok otuo kata.
Hakuwa hata mgonjwa.
Kata winjo awinja motuo winjo.
Hata sikusikia aliugua.
To nyamera kodhi dala.
Dadangu akienda pale,
Tacho nyamera ni kuong idhi korwa kucho.
nasema uende kwetu kwanza uone mama.
Idhi ne mamawa. Wasebudho kapok waneno.
Tumekawia bila kumuona.
To ka nyamera ochopo achopa ni i, to mtoka moro obiro.
Ilipofika hiyo siku, gari ikaja ya kwamba tunataka kwenda hospitali.
Ni wadwa dhi e osiptal. To nyamera nyise ni mama ok wadhi kiny aol sana.
Nikasema mama, leo nimechoka, nimechoka.
Nikech en ok one kata ka mama tuo.
Maana mimi sioni mama ni mgonjwa.
To nikech mtoka osebiro, koro wacho ni wadhi adhi.
Kwa ajili gari shakuja. Akasema acha tuende.
Kane gidhi e osiptal, piny nok orune mama.
Walipoenda hospitali hakukesha.
Koro ing'e ni kata kipenje to in mane idhi ni nineno kotuo?
Anasema wewe ulikuwa na kwake, ulimwona ni mgonjwa?
Ni an nyaka ne.
Anasema sikuona ugonjwa.
To ang'o mane otime?
Nini ilimfanya?
An be akia.
Mimi sijui.
Kara ento Nyasaye osebeto, Nyasaye osenyise gimoro.
Yeye kumbe Mungu ameshamwambia kitu.
To bo nindo.
Akalala.
An be anindo ka.
Mimi pia nimelala.
Koro ka wachni oserumo mwatieko weche, koro apenjra.
Sasa tukamaliza, nikajiuliza.
Koro eka achako chopo chunya.
Nikaanza kuinua moyo wangu.
Ma en wach machal nade?
Nasema hii ni jambo gani?
Ma en wach machal nade?
Hii ni jambo gani?
To aneno ka nyathina ni thaga koni, to wadwa maduong' be tuo.
Naona mtoto wangu ananisumbua huku. Ndugu yangu pia ni mgonjwa.
Otuo ko be koro en gi tuo moro, koro en osase.
Ni mgonjwa sasa, yeye ni mgonjwa.
Koro be owacho ni an bende diabetes chanda.
Anasema hata mimi ile diabetes inanisumbua.
Ma en tuo to tuo ni bende Wacho ni onego mama o.
Na hii ugonjwa ndio kama iliua mama.
Koro apenjo ni ma to wasigu.
Nikauliza hii ni adui.
Ing'e ni koro eka adwa chako choko chir.
Sasa naanza kuchukua ujasiri.
Koro eka adwa chako lamo.
Nataka kuomba.
Koro ing'e ni katemo lamo, katemo lamo.
Nikijaribu kuomba na kupenya.
Atemo tadonj nadonj.
Najaribu kupenya.
Tawinjo ka pek moro nitie.
Nahisi kuna uzito.
Tawacho ni eka nyaka bed ni nitie wach.
Nikasema ni nini Bwana?
Achako nyiso nyithindo.
Nikaanza kuambia watoto wetu, tunataka tuingie kwa maombi.
Wadwa ni wadonj e lamo. Koro kwadonjo, kwadonjo.
Tunapoingia tunaingia.
Ing'e ni gima wasigu nyisa.
Adui ananiambia na kwamba wewe ndio unajua kuomba.
Iniwe ni in ming'e lamo. Ing'e ni mama une lemo moloyi.
Unajua mamako alikuwa anaomba kukushinda.
In iwe ni ing'e lamo.
Wewe unafikiri unaweza omba?
Aduogo chien. Koro kaduogo taparo kuom warruok.
Nikarejea nyuma. Nikawazia kwa wokovu.
Achako choko chir.
Nikaanza kuchukua ujasiri.
Koro ing'e ni chunya donjo e fasting.
Moyo wangu unaingia kwa kuomba na kufunga.
Koro adonjo e dry fasting nikech adwa na aom achop e riya moro.
Dry fasting, maana nataka nifike kiasi gani?
Adwa na achop e riya moro.
Nataka nifike kiasi fulani.
Koro kachopo e riya moro koro ka Nyasaye nyisa ka wasigu nodonjo e odwa.
Nikifurika kiasi fulani nikaona adui jinsi aliingia kwangu.
Koro eka onyisa ni wasigu donjo, to an ayudo wasiguno.
Adui aliingia na mimi nikapata huyo adui.
En mani gima okwalo akia, lakini apenje nang'o misetimo?
Ya kwamba aliyoiba sijui. Lakini najiuliza nini umefanya hapa?
Ang'o misetimo?
Nini umefanya hapa?
Koro kaduogo koro apenje ni kara wasigu nodonjo.
Kumbe adui aliingia.
Nomiya tich matek.
Ikanipatia kazi ngumu.
Ma kara kopidho kinindo, to en wach matek.
Na akipanda kama unalala ni kazi ngumu.
Nochuna mondo adag oko.
Ili ni lazimu niishi nje.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nochuna mondo adog chien.
Ili ni lazimu nirejee nyuma.
Madog chien.
Nirejee.
Maome maber.
Nilichukue tena.
Madonje achoko kode Yesu war chunya jaricho.
Nikafika leo kakuita Yesu niokoe na mwenye dhambi, nikarejea.
Koro eka duogo kode. Ma koro eka duogo gi lamo maber.
Nikarejea na maombi vyema.
Koro eka achako lamo.
Nikaanza maombi.
Koro eka achako lamo.
Nikaanza maombi.
Koro eka achako mako wasigu achiel kachiel.
Nikaanza maombi nikiwatoa adui.
Koro eka achako pudho.
Nikaanza kuwatoa.
Koro eka Jehova miya teko mar chako pudho.
Jehova akanipatia nguvu ya kutoa.
Ma Jehova miya teko.
Akanipatia nguvu.
Koro adhi kowadwa kadhi koro nyiminwa ne te koro ago alert.
Nikienda kwa ndugu yangu, dada zangu, nikipiga alert.
Na alert ma pod wafwenyo kuom teko mar lamo.
Nikagundua kwa nguvu ya maombi.
To emomiyo ka Jehova dwaro ni walam Nyasaye, tang'eyo ni nitie kendo gimoro ma Jehova dwaro timo.
Kwa maana Mungu anapotaka tuombe Mungu, najua kuna jambo anataka kutenda.
Kata nodwaro time e ngimana.
Anataka kutenda maishani mwangu.
Kata notime e ngima ng'ato moro.
Atende katika maisha ya mtu.
Nikech en Nyasaye manyalo gik moko duto.
Maana yeye ni Mungu anaweza yote.
To ka Yesu weyo kanisane, to oweyo kanisa kotene lamo.
Na Yesu anapoacha kanisa lake, anaacha kanisa kwa maombi.
Kendo oweyo kopango kanisa.
Tena ameipanga.
To onyisogi ni lamuru pile.
Anaambia ombeni kila siku.
Lamuru pile.
Ombeni kila siku.
Omiyo nafwenyo ka lamo e teko mar kanisa.
Na kundua kwamba maombi ndio nguvu ya kanisa.
Ma ka lamo onge to gima dhi kata e ngima ng'ato onge.
Kama kuna maombi hakuna ya kusongesha.
Lamo e injin mar warruok.
Maombi ndio nchi.
Lamo e injin mar kanisa.
Maombi ndio injini ya kanisa.
Lamo e injin mar warruok.
Maombi ndio injini ya wokovu.
Ma ka lamo ling' thi kama, onge gima nyalo dhi.
Ukinyamaza hivi, hakuna kitu kitaenda.
Kendo onge gima dhi.
Hakuna kitu kitasonga.
Gima pima kata gi kambi moro.
Hakuna kitu hata ukienda kwa kambi.
Injin otho.
Injini imekufa.
Kata oil ne onge.
Ama oil hakuna.
Injin koro osethoo.
Injini imezima.
Ang'o manyalo timore e kambi?
Ni nini itatendeka katika ile kampuni?
Injin ok ti.
Ile injini ifanyi kazi.
To ok nyal tiyo.
Na haiwezi fanya.
Injin oling'.
Maana imenyamaza.
Jotich madonjo onge.
Wafanyakazi wanaingia, hakuna production pale.
Onge production. Onge supply.
Hakuna supply.
Nikech injin oling'.
Maana injini imelala.
Emomiyo nyathi Nyasaye ng'ato olos injin mare ma en lamo.
Ndio maana mtoto wa Mungu, mtu andae injini yake ya maombi.
Nikech nitie gik ma Nyasaye dwa timo.
Maana kuna yale Mungu anataka kutenda.
Nyasach Israel.
Hao watu Mungu wa Israeli wakati mwingine alipochagua Balak akamweka kiongozi, akamweka kiongozi wa vita wa Balak kwake, na Balak analala.
Kinde moko koyiero Balak jalweny, okete jatend lweny, okete jatend lweny mar Balak mare, to Balak nindo. Ne ok obedo mayot.
Haikuwa vizuri.
Ne orito wasigu kosekuro kambi mag lweny.
Anangoja adui ameweka kambi yake, amekuja kwa taa, ndio sasa anatafuta wenye vita.
Wasigu osebiro attack, koro eka omanyo jolweny. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Awuoyo kod ng'ama owar.
Naongea kwa yule ameokoka, iwe mtoto, iwe mzee, iwe mama, iwe msichana, naongea kwa wokovu wa Mungu.
Obed nyathi, obed jaduong', obed miyo, obed nyako. Awuoyo kuom warruok mar Nyasaye. Dwar mondo ilos injin mari mar lamo.
Tafuta uandae injili yako
Mondo ine Nyasaye e kit ngimani.
ili ukae na Mungu maishani mwako, ili Jehova atende matendo, ili vitu visonge.
Mondo Jehova otim gik moko. Mondo gik moko osud. Muma wacho ni ka Barak onindo, to wasigu pango lweny.
Biblia inasema Balak alipolala, adui wanaandaa vita.
To en ok onindo, to wasigu pango lweny.
Yeye analala na adui anaandaa vita.
Onge gima nonyalo timo.
Hakuna yale angetenda pale.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Adwa nyisi ni king'ama owar, chak luongri ni in jakwath mar ngimani.
Nataka nikwambie, kama unaambia watu, anza kujiita wewe ni mchungaji wa maisha yako.
Chak luongri ni in jakwath mar ngimani.
Wewe ni mchungaji wa maisha yako.
Chak luongri ni in overseer mar ngimani.
Jiita wewe ndio wasia wa maisha yako.
Iparo ni nying mar overseer no noa kanye?
Hiyo jina wasia ilitoka wapi?
You have to oversee the enemy of your life.
Ni wewe ndio uone huyo adui kwa maisha yako, wa boma yenu, ya nyumba yenu,
Mar dalau, mar odu, kata mar
Kabla afike karibu.
You have to oversee.
Lazima uyaone.
Ok en ena nying ni overseer.
Si jina tu ya kwamba nimeokoka.
Ing'ama owal, in overseer mar ngimani.
Wewe umeokoka. Wewe ndio overseer wa maisha yako.
You have to oversee.
Lazima uyaone.
You have to be in a position to oversee an enemy kapok ochopo machiegni kod kacha.
Lazima ukuwe katika nafasi ya kuona adui wako kabla afike karibu na wewe.
Dwani ibede jakwath mar ngimani.
Inastahili kuwa mchungaji wa maisha yako.
Jakwath tije en ang'o?
Mchungaji kazi yake nini?
Sama ose oversee an enemy, to go milome.
Ameyaona adui na anapiga kelele.
Kidhi e kambi mar piny ka,
Unasema katika hii kambi ya dunia, ukishaona adui,
ose oversee an enemy. Samoro an enemy ni mana Uganda biro.
pengine adui yako Uganda anakuja, unapanga vita.
Pango lweny. To oversee ose oversee the enemy.
Overseer amemuona tayari jinsi anaandaa vita, na anapiga kelele kwa jokoni, anaambia mchungaji, mchungaji, kuna vita, kuna vita.
Kaka opango lweny. To go malome ne jakwath. Onyiso jakwath ni jakwath lweny pangre. Lweny pangre. Dwani ichak wuoyo gi jokwath.
Inastahili uanze kuongea na adui.
In ema in gi store.
Wewe ndio uko na stop,
In ema in gi key mar store mar gigeni.
uko na kifungu ya stop.
Nikech jakwath nyaka ng'e.
Maana mchungaji lazima ajue huyu ni msifaji, huyu ni wa kutukuza, huyu ni intercessor, huyu ni huyu.
Ma japako, ma jadendo, ma intercessor, ma en gima kama. Jehova omiye tekono mar ng'eyo jolweny.
Jehova amempatia hiyo nguvu ya kufahamu wenye vita.
En ema en gi key.
Yeye ako na kifungu, ameyaona, ameyaona, akaona adui anapiga milomo, adui yuko pale nje,
Kose oversee, oversee ose oversee, mo see an enemy, ogo milome ka. An enemy is out. To yuno moro nodak e kambi moro.
na mwingine akaishi katika kambi fulani.
Owacho ni dak e kambi tek.
Unaona, kuishi kwa kambi ni ngumu, unaweza amshwa chochote, iwe usiku mchana, wewe una amani.
Inyalo chiewi sa asaya. Obed otieno, obed odiechieng'. In ng'ama onge gi kwe. Dak kambi e tek.
Kukaa katika kambi ni ngumu, maana unaitwa.
Nikech iluongi. Ka en otieno, wuoguru.
Kama ni usiku, tokeni, tokeni mvae nguo za vita.
Wuoguru urwak lep lweny. To jasto dhi yawo sto.
Na mwenye store anaenda kufungua store.
Mano jakwath.
Huyo ni mchungaji.
Ng'ato ka ng'ato kawo liganglane.
Kila mtu anachukua silaha yake, watu wanaenda vita.
Ji dhi e lweny. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Mano e warruok.
Hiyo ndio wokovu, hiyo ndio vita ya Yesu.
Mano e lweny mar Yesu. Muma wacho ni Balak nonindo.
Biblia inasema Balak akalala, adui akaja akatengeneza kambi yake,
Ma wasigu biro. Mogero kambi. Kendo gi make sure ni gidwa make sure
wakafanya lazima hao watu wamekuwa wafukara, wakakuja wakasongea karibu, uoga ikamshika Balak.
ni jogi obedo jodhier. Ma gibiro ma gichopo machiegni. Ma luoro omako Balak. Okia nochomo kanye.
Usiku ajui pale pa kwenda, ajui aende wapi, ajui aite nani.
Okia nodhi kama nade. Okia noluong ng'a. To kore ka Muma wacho ni ne onge kata ligangla e kind jo-Israel.
Na Biblia ikasema hakukuwa na silaha yote kati yao, hakuna ile hata shield na bow katikati ya Wanaisraeli.
Onge kata kuot kata okumba e kind jo-Israel. To sechego to Sisera to nigi geche 900 mag nyinyo
Ishafika Sisera ako na magari 900 ambayo inakimbia.
maringo matek. Muma wacho kamano.
Biblia inasema hivi, magari yanakimbia haraka, wako na silaha.
Geche maringo matek nigi ligangla. To i kambi mar Balak onge ng'ama nigi ligangla.
Katika ile pagi ya Balak hakuna yule ako na silaha.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Mana nikech nindo.
Maana ya kulala, mtu anafaa kukataa kulala, mtu anafaa akatae kulala, aanze kutengeneza imani, atengeneze wokovu wake, aanze kuandaa kati yake na Mungu.
Kara ng'ato owinjo tamre nindo. Ng'ato owinjo tamre. Ochak gero yie. Ochak loso warruok mare. Ochak loso kinde gi Nyasaye. Nikech magi e gik lweny.
Maana hivi ndio vitu za silaha.
Kendo nyis Jehova.
Aambie Jehova, hata ukiomba Mungu
Kata kilamo Nyasaye, ichopo e position minyalo oversee an enemy masando ngimani.
unafika nyakati uone kuona, uone yale yanasumbua maisha yako.
Kendo king'eyo maber, ok inyal kedo gi wasigu mikia.
Ukijua vyema hauwezi kupigana na adui ambaye humfahamu.
Ikia noa koni, koso oa chien.
Ujue anatoka wapi, ujue anatoka nyuma.
Idwa dhi e lweny nade?
Unataka kwenda vita aje?
In ligangla be iongo go, to lweny to ni oko.
Hauna silaha na vita iko nje.
Nyaka ichiew, ipar ne Nyasaye wach.
Lazima uamke, ukumbushe Mungu maneno, umwambie Jehova maneno, jinsi mwanamke Debora.
Nyis Jehova weche kaka dhako ma Dibora. Muma wacho ni en nochung' ji opondo.
Biblia inasema akasimama, watu wamejificha.
Muma kisomo to wacho ni yore nogondre.
Watu wanajificha kwamba njia zao sio sambamba.
Yore nogondre kendo jowuoth bende onge.
Njia haikuwa sambamba na kukuwa na wenye matembezi.
Ji nopondo nikech wasigu.
Watu walijificha kwa ajili ya adui.
Onge ng'ama ne nyalo dhi wuoth.
Hakuna yule angeenda matembezi, hakuna yule angepanga mipango yake, hakuna yule angetenda matendo yake vyema kwa ajili ya adui.
Onge ng'ama nyalo pango mipango ne. Onge ng'ama nyalo timo gire malong'o madhi. Nikech wasigu. To kata kamano, Dibora to chung' gi mich ma Jehova noketo kuome.
Na hata hivyo Debora akasimama na ile kipaji aliwekewa na Mungu.
Olamo Nyasaye pile.
Anaomba Mungu kila siku, anajua vyema ya kwamba manyumba ya Israeli yeye ndio mhukumu, yeye kuna watu wake.
Ong'eyo maber ni ute jo-Israel en e jang'ad bura e kind jog-gi. Ka wasigu moro biro, en e jang'ad bura.
Adui akikuja, yeye ndiye anakata hukumu,
Ong'eyo maber gima Jehova noketo kuome.
anajua yale Mungu aliweka juu yake.
Muma wacho ni osiko e tie yath moro.
Biblia inasema
Minwa kikelo kwe.
Nataka nikuone katika nyumba ya dadangu ukileta amani.
Adwa naneni od owadwa moro.
Nataka nikuone kwa nyumba ya ndugu yangu ukileta amani pale.
Kikelo kwe Nyasaye. Omiyo nochung'.
Ndio maana akasimama.
Omiyo nochung' koketo yie mare ma ok orem.
Akasimama katika imani yake ambaye haikuwa na upungufu.
Ne ok ong'iyo koni koda kocha.
Hakuangalia kando.
Nikech ong'eyo ni Nyasaye ema nyalo gik moko duto.
Maana alijua Mungu ndiye anaweza vitu vyote.
Ong'eyo ni koa kuom Nyasaye ema nyalo yudo loch mare.
Anajua yale anatoka kwa Mungu ndiye atapata ushindi wake.
Nikech noseyie kuome.
Maana alikubali kwake
Kanyo ma gigene mag silaha ne mag lweny nitie.
kwa vitu vyake vya vita vya silaha.
Nokara wach.
Akakuna neno.
Ruoth ni wacho ni wasika nobed wasiki.
Anasema adui wako atakuwa adui wangu.
Jogo manoked koda ruoth ni ked kodi.
Wanaopigana na mimi watapigana na wao.
Koro ong'eyo ni lwenjego ok gin meke.
Hii vita sio zangu.
Omiyo oloso chunye pile.
Anaandaa moyo wake kila siku.
Oketore kuom lamo Nyasaye.
Anajiweka kwa kuomba Mungu kila siku.
Olamo Nyasaye koketo chunye kuome.
Anaomba Mungu akiweka moyo wake kwake.
Obed otieno ka roho ochiewe.
Iwe usiku akiamshwa na roho na mchana akiwaziwa, anatoka.
Obed odiechieng' ka roho parone. To wuok nikech okia gima noko.
Maana juu yale ako nje.
Gimomiyo Nyasaye chiewe nolem.
Ndio maana anaamshwa aombe, ajui.
Ok ong'eyo. En koro ka Nyasaye ochiewe, kata mana chuny otieno, to ochako achaka.
Mungu akimwamsha hata katikati ya usiku anaanza tu.
Ochako luongo Yesu.
Anaanza kuita Yesu.
Olamo Nyasaye.
Anaomba Mungu.
Ka roho ponge, olamo kuom weche matek.
Roho inamjaa. Anaomba kwa maneno magumu.
Olamo kuom weche matek.
Anaomba kwa maneno magumu.
Koka Nyasaye miye nying nyamin gi moro.
Mungu anapatia jina ya dadake.
Otajo weche kuom nyamin gi no.
Anataja maneno kwa dadake.
Nikech Nyasaye dwaro mondo otim gimoro.
Maana Mungu anataka kufanya kitendo pale.
To en e jakwath mar nyamin gi.
Na yeye ndio mchungaji. Yes, dadake.
En e overseer mar dalagi.
Yeye ndio overseer wa boma yao.
Omiyo Jehova kalor, ong'eyo Nyasaye nyalo chiewe sa asaya.
Jehova anaposhuka, anajua Mungu amemwamsha kwa nini.
Ong'eyo Nyasaye nyalo chiewe sa asaya.
Mungu anaweza mwamsha saa yoyote.
Jehova nyalo goyo brek matame e timo e tije moro.
Ipige break aache kufanya kazi nyingine ili aende aombe.
Mondo odhi olem. Nikech nitie gima Nyasaye dwaro notim.
Maana kuna yale Mungu anataka kutenda.
Mano ng'ama oyie kuom Nyasaye.
Huyo ni aliyesadiki kwa Mungu.
Agoni Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa ni wasom e Muma mar Efeso 6.
Nataka tusome kitabu cha Efeso 6.
Muma mar Efeso 6.
Efeso 6.
Efesians 6 kochako kare kanyo.
Efeso 6. Kuanzia hapo.
Chaka chaka achiel kanyo.
Kuanzia tu hiyo moja.
Warruok.
Wokovu.
Warruok ng'ato loso.
Wokovu mtu anatengeneza.
Kane oseyalni, Yesu nosechulo nengo e msalaba.
Wakati ulihubiriwa, Yesu akalipa gharama msalabani.
Mar remo obedo kaka sadaka, kama misango mar ngimani.
Damu ikawa kama sadaka. Ikakuwa kama dhabihu maishani mwako ili upate hiyo neema.
Mana ni mondo iyud ng'wonono. Koro en in, jukumu en mari.
Sasa ni wewe, jukumu ni yako.
In ma Nyasaye oluongi kaka itin no, kaka irawerano, odwa ni oti kodi mondo ores dala cha.
Wewe ambaye umeitwa jinsi wewe mchanga. Jinsi wewe mchanga. Anataka kukutumikia ili aokoe ile boma.
Odwa ni oti kodi mondo ores odno.
Anataka kukutumikia ili aokoe nyumba ile.
Omiyo in ema oketi piny mondo otieg weche kuom.
Wewe anakuweka chini, anakuwekea maneno.
Odwa ni opuonji lweny.
Anakufundisha vita.
Odwa ni opuonji.
Anataka akufundishe.
Opuonji lamo.
Akufundishe maombi.
Opuonji rito wachne.
Akufundishe kulinda neno lake.
Opuonji wuotho gi wachne.
Akufundishe kuongea na neno lake.
Opuonji kaka idak kirito kuom wachne.
Akufundishe jinsi ya kuishi ukilinda katika neno lake.
Nikech en Nyasaye.
Maana yeye ni Mungu.
Kochomo Musa, onyiso Musa ni wuode wuog kae, idhi ka Farao, idhi iwachne owe joga mondo odhi odog.
Akielekeza Musa, anaambia Musa, toka hapa uende kwa Farao, uende ukamwambie awache watu wangu waende.
To ka Musa dhi, to Farao tamre.
Musa anapoenda, Farao akakataa.
Farao wacho ni mago jotichna.
Farao anasema hao ni wafanyikazi wangu.
Koro Musa penjo Nyasaye ni iora mondo adhi awach wach.
Musa anauliza Mungu, ulinituma niseme neno lako, lakini neno imeleta shida ili pale nipeleke, maana imeleta kilio mingi pale napeleka.
To wachno okelo shida kama tere. Kendo koro obedo ywak mang'eny kama tere. To Jehova wachone, ok alok, ok alok, aserieyo bada, ok anyal loro bada kendo.
Na Jehova anamwambia sitabadilisha, sitabadilisha, naenda kunyosha mkono wangu, siwezi kutoa mkono wangu tena, neno langu sibadilishi.
Kendo wachna ok anyal loko. An Nyasaye asewinjo ywak joga, aseneno chandruok margi, omiyo asebiro mondo aresgi.
Mimi Mungu nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona dhiki yao, ndio maana nimekuja niwaokoe.
Koro ing'e ni Musa dhi adhiya, ok odhi nodwaro, odhi nikech Nyasaye owacho.
Musa anaenda tu, aende ati anataka, anaenda maana ameambiwa.
Koro in ma in ka, gik ma Nyasaye loso.
Wewe uliokuwa hapa,
Winjo ka pekne.
Musa anasikia uzito.
Akia wuoyo.
Sijui kuongea, sijui kusema, nitaanza aje?
Akia pimo weche. An abiro chako nadi? Donge kuonde manaseringe.
Huko ndio nilitoroka, nitaanza aje?
Adhi chako nang'o? To Jehova nyise.
Jehova anamwambia, mimi ndio nimekutuma, enda huko, huko ndio utaenda, mimi ndio nimekutuma, naenda kwake, mimi Mungu nimekutuma.
An ema aori. Dhi kuno. Kuno emidhiye. An ema aseori. An emidhi ire. An Nyasaye ma ori. Wach kodonjo kuom ng'ato.
Akaingia, ikiingia ili neno, ikiingia neno la Mungu ni neno iko na nguvu, ni neno iko na nguvu, inaweza pimwa.
Kodonjo. Wach Nyasaye en wach manigi teko. En wach manigi ratili. Aneno pime. Joma nodwa pime notamore yudo dwoko.
Walijaribu kupima hakuipata, hekima ikashindikana.
Dwoko notamore nyaka kawuono. Giwacho ni wanyalo chweyo dhano koso?
Wanaweza sema tunaweza umba binadamu, tunaweza weka damu ndani yake kweli, atembee, maana tumesoma hilo neno, ikasoma tena mbali.
Wanyalo keto remo kuome koso? To wuoth nikech wasomo. Wan joma osomo modhi mabor. Wan joma nigi rieko.
Ni wenye hekima, tunaweza umba binadamu, wameshindwa.
Wanyalo chweyo dhano. To giyudo kotamogi. Gibiro wacho ni mae to mago.
Wanasema hii tumeshindwa, hii tumesoma na hekima hii dunia, lakini Mungu ni tofauti.
Wasomo adier gi riekowa mar piny. Mar Nyasaye ni to opogore. Owacho ni en mare opogore.
Anasema yake ni tofauti, hakuna yule atafahamu.
Onge ng'ama nyalo ng'eyo. Yorene opogore gi yore mag dhano.
Njia zake ni tofauti na za binadamu, mawazo yake ni tofauti na mawazo ya binadamu.
Parone opogore gi paro mar dhano. Kaka inyalo paro kama, to en oparo kama.
Binadamu atafikiria hivi, yeye anawazia hivi.
Iwacho ne Nyasaye nadwa dhi koni.
Unasema Mungu nenda huku, Mungu anasema nenda huko, huko ndio nimekutuma, maana yeye ni Mungu.
Kendo nyisi ni dhi koni. An koni ema ori. Nikech en Nyasaye. Emomiyo oketi piny.
Ndio maana amekuweka chini ili akuandae, akutumikie, umuone maishani mwako, umuone kwa boma yako, umuone kwa boma yenu.
Mondo olosi. Mondo oti kodi. Mondo inene e ngimani. Mondo inene e dier odi. Mondo inene e dalau. In ema Nyasaye Nyasaye dwaro ngimani.
Wewe ndio Mungu ako na haja na wewe, anataka maisha yako ili akutumikie.
Mondo oti kodi.
Hebu soma ukipata
Owacho kama: An Paulo, jaote mar Yesu Kristo, kuom dwaro mar Nyasaye, andikonu un jo-Nyasaye man Efeso, ma un joma oyie kuom Kristo Yesu.
Efeso 6.
6:1.
Nyithindo, winjuru jonyuolu, nikech mano ni kare.
Chak abiriyo.
Tiuru gi chuny maler ka joma tiyo ni Ruoth, ok ni ji. Ung'eyo ni kuom ber duto ma ng'ato timo, kata en misumba kata en thuolo, gima ber motimo Ruoth nochule. Un ruodhi bende timuru ni wasumbini kamano. Weuru siemo kung'eyo ni Ruoth maru kendo margi nie polo, kendo en ok odew wang' ji. To wach mogik, beduru motegno ei Ruoth, kendo e nyalo mar tekone. Rwakuru gi lwenje duto mag Nyasaye mondo unyal tamo wuond mariek mag Satan.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ka Paulo jowuoyo jo-Efeso
Biblia inasema wakati Paulo anaongea na Waefeso ya kwamba neno la mwisho, maneno yalikuwa mengi, wakaongea, wakawazia, lakini akasema neno la mwisho, ya mwisho, muwe wenye nguvu,
ni to wach mogik, weche ne ng'eny kendo ne giwuoyo, ne gipango. To nowacho ni gi wach mogik, mogik tu, beduru motegno. Beduru motegno kuom wach Nyasaye.
muwe wenye nguvu katika neno la Mungu, muwe wenye nguvu kwa nguvu za Mungu.
Beduru motegno kuom wach Nyasaye. Yie ayie mondo gik mamoko oweyi.
Kubali vitu vikuachilie, uwe mwenye nguvu kwa neno, ukubali marafiki wakuache, uwe mwenye nguvu kwa neno lako.
Ibedie motegno kuom wachno. Yie ayie mondo osiepe oweyi. Ibedie motegno kuom wachno. Yie ayieya.
Kubali,
Yie ayieya mondo gima ber no oweyi.
kubali
Jirani.
Endelea.
To wach mogik, beduru motegno ei Ruoth kendo e nyalo mar tekone. Rwakuru gi lwenje duto mag Nyasaye mondo unyal tamo wuond mariek mag Satan. Nikech wasigu mwakedogo ok gin ringruok gi remo, to wakedo kod joloch gi joteko kod ruodhi mag piny mar mudhoni, kod lang chuny maricho ma ok mag pinyni.
Wakedo gi teko mag mudho.
Tunapigana na mioyo na wafalme wa dunia na mioyo ndio tunapigana nayo.
Gi ruodhi mag pinje. Gi langi chunje. Ema wakedo godo. Waked gi nyamera.
Hatupigani na mtu,
Ok aked gi jaoda.
haupigani na mumewe, upigani na mtoto.
Ok aked gi nyathina. Wakedo gi langi chunje.
Tunapigana na mioyo, tunapigana na wafalme, tunapigana na mioyo.
Wakedo gi ruodhi. Wakedo gi chunje. Koro nyaka wabed motegno.
Sasa lazima uwe wenye nguvu na silaha na uwe mwenye hekima, ujue nini unapigana naye.
Gi ligangla. Kendo ibed mariek. Ng'eyo ni ng'ang'o mikedogo. Ok inyal lweny gi nyaminu.
Upige na dadako, upige vita na watoto.
Inyal lweny gi nyithindo e ot. Nyithindo gi oola.
Watoto mmenichosha, nikiongea na wao nitawaendea maombi.
Kaka wuoyo kodgi, abro dhi nigi e lamo. Ok waked gi nyithindo.
Hatupigani na watoto, hatupigani na watu wa nyumba zetu, hata mandugu zetu.
Ok waked gi joutewa. Kata mana owetewa. Wakedo gi langi chunje.
Tunapigana na mioyo ambayo ya wafalme, ambayo wanaandaa vita
Gi piny ruodhi. Mafundo lweny. Ne utewa gi nyithindwa.
kwa manyumba zetu na watoto wetu.
Mawacho ni ne gibuko lweny e piny Israel.
Biblia inasema wakatoka mvua vita, wakatengeneza mahema, wakajenga mahema.
Ma gigero hembe. Ma gigero motegno. Gidwa ni gi make sure.
Wanataka kusisitiza,
Gidwa ni gi make sure ni gik mane jo-Israel opidho.
wanataka yale wamepanda Gideon,
Gideon gini. Opuro apura moloso puothegi.
wametengeneza shamba zao, wakatengeneza, wakaandaa, na adui wanakuja, wanakuja kuthibitisha ya kwamba wametoa hapo kazi.
Ma gidoyo, ma giloso. To wasigu biro. Kendo wacho ni gi make sure ni gipuro hembe kanyo. Kendo gidwa ni gi make sure onge gima gikawo.
Tena wanataka kuthibitisha ya kwamba kuna watachukua, watathibitisha au watu wanakuwa fukara.
Kendo gidwa ni gi make sure ni jogi bedo modhier. In e jalweny ma Nyasaye oketo.
Wewe ndio mwenye vita ambayo umeandaliwa.
Wasigu Satan osefundo lweny.
Adui ameandaa vita akaweka kwa boma fulani, hakuna kizuri kinatoka pale.
Oguro ne dala moro. Gik mawuok maber. Kendo dwa ni make sure ni kaka nyo oketho e odni.
Tena atathibitisha hiyo nyumba jinsi iko, ataharibu nyumba nyingine tena, jinsi aliharibu nyumba ya nyanyako, hata dadake ataharibu, hata anti wao hatachoka.
E kaka oketho e ot machielo. Kaka nyo oketho od dak mar nyaminigi. Nyaka nyaminigi ni pod noketho. Nyaka antini cha. Pok ool. Kata kane oneko kacha.
Hata kama aliua pale, anapanga tu kuua tena, anapanga tena kuua.
Kendo pod opango apanga neko e ode. Kendo opango apanga neko wuoyi moro. Ok one ni ne onego wuoyi moro.
Yeye hajalisha kwamba aliua kijana, anapanga tena.
En opango. In to in jalweny.
Wewe ndio mwenye vita.
Jehova oketo kuomi oketo kuomi silaha mag lweny, mag kedo lweny.
Jehova amekuweka, ameweka kati yako, ameweka juu yako silaha za vita ya kupigana vita.
Ikedo gi piny ruodhi.
Unapigana na wafalme ambayo wameweka kambi kwa boma fulani, hawakuwa watu wasomi, ya kwamba wakuwa fukara.
Oketo kambi ne dala moro ni ji ok som. Ji bedo modhier. Makata ng'ato yudo tich maduong'.
Hata mtu akipata kazi kubwa, alisoma kweli, akapata degree, akapata kazi, lakini hakui nayo.
Somo to nosomo adier. Moyudo digri. Moyudo tich. Ok obed go. Nikech ang'o?
Kwa nini?
Wasigu dwa no make sure ni dalano odhier.
Adui wanataka kuthibitisha ya kwamba hiyo boma imekuwa fukara, na wewe unajua neno la Mungu.
In to ing'eyo wach Nyasaye. Kata ing'eyo mana mamiri kamano.
Hata kama unajua hiyo kidogo tu, hebu kuwa mwenye nguvu katika ile neno, uwe mwenye nguvu katika ile neno, ukavalishe zana za vita, uvae zana za vita, ile adui aogope, hata ogopa chochote.
Bede motegno kuom wachno. Bed motegno kuom wachno. Kendo irwak gik ligangla mag lweny. Rwaki gik ligangla mag lweny. Ma wasigu oluoro. Ok onyal luoro gimoro. Ni in daktari.
Wewe ni daktari, ati wewe unajua kuchapa, unaweza pika hata yeye ajali.
Ni ing'eyo yien. Ni inyalo chietho nyaka duka. En mago en okia. En koseketo kambi kama.
Akiweka kambi, anaweka jina ya kwamba wewe unatembea tu, unapiga rambe, nisaidie nipige rambe.
Oketo nyingi ni diabetes. Koro iwuotho awuotha. Migo harambee. Konya uru go harambee. Tuo moro nodonjo kuom nyathini.
Ugonjwa uliingia kwa mtoto, hata pesa hiyo sina.
Kata pesa midwaro be nikech odwa no make sure ni dhier odonjo e dala moro.
Anataka kuthibitisha ya kwamba fukara imeingia kwa hiyo boma.
In e nyathi ma Nyasaye oketo piny mondo opuonji lweny.
Wewe ndio mtoto umewekwa chini ili afundishe vita, akuvike zana za vita ya kupigana na uongo, upigane na mioyo ambayo wanapiga vita.
Mondo orwak kuomi gik lweny mag kedo gi gundu mariek. Kedo gi langi chunje mag kedo lwenje. Mondo ibed jachir.
Uwe mjasiri.
Muma wacho ni Gideon ne jachir.
Biblia inasema Gideoni alikuwa mjasiri.
Wasigu otamo ji e kedo.
Adui wameshinda watu kuukua, yeye anatoa na anachukua kidogo.
En to pasre moomo matin. Otie tie yath moro molos.
Alikuwa pale kando ya mti anajipitisha na achukue, na anachukua usiku.
Pasre moomo. Nyaka to noomo otieno. Kaka ong'eyo ni piny oling' wasigu be nindo.
Anajua wakati usiku imeingia, Wamenyamaza, anaenda anachukua ingine, hata kama ni kidogo, anaandaa pale kando ya mti, anatengeneza.
To okawo miye moko. Kata tin kama. Molose tie. Los molos. Koro Jehova ng'iyo ga chir ma in go.
Jehova anaangalia ujasiri ako naye.
Jomoko to opondo, onge ng'ama ong'eyo.
Watu wengine wamejificha hawaonekani, wengine wamejificha, adui wamewakanya, wanachukua ujasiri fulani.
Jomoko opondo. Wasigu obaro gi ndara. Ento choko ga chir moro. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Gima Jehova odich kodi.
Ndio Jehova kuna haja na wewe, anataka usimame imara, anataka ushike neno lake kwa nguvu.
Jehova dwaro mondo ichung' motegno. Imak wachne motegno. Yie ayie mondo weche moko go weyi.
Kubali maneno mengine ya kuache.
Wacho ni to wach mogik.
Unasema neno la mwisho, uwe mwenye nguvu katika neno
Bed motegno kuom wach. Kendo irwak kuomi kaka ligangla.
na uvae vitu kama zana za vita ndani yako.
Maendi ema ibiro siyogo bur.
Hii ndio utakataza na adui mwongo.
Ng'at mochomo nyithindi.
Waelekeza watoto wako, watoto wako wakiwa shuleni, Jehova anakupatia macho ya kuona huko, unayaona, unamuona.
Ka nyithindi ni e skul. To Jehova miyi wang' maneno. You oversee. Inene. Kisenene.
Ukishamuona unapiga milomo, unasema kuna neno hapa, unatoka.
Igo milome. Ne jolweny weteni. Wuok. Jehova miyi nyaka nyinge.
Jehova amekupatia majina.
Iwacho ni mae nokedo gi nyamera.
Umeiona anapigana na dadako, akapigana na ndugu yako, anataka kumaliza shule, dadangu akumaliza shule, akakuja kwa mtoto wangu sasa.
Okedo gowadwa. Owadwa nokotieko skul. Nyamera no ok otieko skul. Kata otieke kuom nyathina. Ok obi mulo.
Sasa atagusa katika jina la Yesu, atagusa katika jina langu, atagusa.
E nying Yesu ok omulo. E nying Yesu ok omulo. Bed irama rama.
Wewe umekatalia pale, unakuwa mjasiri, unatoka kama Gideon, unatoka unaenda, unapiga goti, unasema Jehova itatendeka katika jina la Yesu, haitatendeka katika jina la Yesu.
Tibedo jachir. Tiwuok. Ka Gideon. Iwuok tidhi. Tigo chongi. Ni Jehova ok timre. E nying Yesu. Ok timre. E nying Yesu. Mara nosomo.
Wangu atasoma, atapata school fees, atapata fedha na dhahabu.
Ayudo school fees. In e wuon fedha gi dhahabu. Isiko mabedo wich.
Wewe umefanya niwe kichwa, lazima uambie Mungu katika jina la Yesu.
Nyaka osom Nyasaye. E nying Yesu. Chunje mane otho kok osomo.
Ile mioyo ilikufa bila kusoma, nimewakanya katika jina, nimewakataza katika jina la Yesu.
Kwero e nying Yesu. Gionge gi teko e kit ngima nyithinda. E nying Yesu. Ichoma choma Yesu.
Unaelekeza tu Yesu, unaelekeza tu mbingu.
Choma choma polo. Dibora choma choma.
Dibora anaelekeza tu, anaelekeza mbinguni, aogopi, anaelekeza.
Ochoma choma polo. Ok oluor. Ochomo. Ka Nyasaye nyise.
Kama Mungu anamwambia mimi Mungu nimekuja,
An Nyasaye abiro. Nyis Sisera Balak mondo odhi.
ambia Bwana kaende, aende kwa vita, nimechukua vita kama yangu.
Odhi e lweny. Asekawo lweny kamara. Luoro omako Balak. Owacho ni gima ne aneno.
Uogofu au ile niliona, jamani, Debora toka, mimi niliona Debora siwezi.
Ae Dibora ae. An gima ne aneno. Dibora ae. Dibora nyise ni awinjo wach.
Debora anamwambia nimesikia neno, nimesikia neno kwa hiyo watu.
An gadiera kuom wachno. Jehova owacho ni lweny mare.
Jehova amesema vita ni yake, amesema amechukua vita.
Owacho ni osekawo lweny. Kendo wabed jochir.
Tena tuwe wajasiri, ukuwe mjasiri mtoto wa Mungu.
Bed jochir nyathi Nyasaye. Chunge motegno kuom wachno.
Wewe ni mwenye nguvu kwa neno lake.
Kendo ibed jachir kuom wachno.
Ushike ujasiri, uombe Mungu, uelekeze mbingu.
Lam Nyasaye. Kendo ichom polo. Wuono ka Jehova nyalo biro kuomi.
Jehova atakuja kwako kama umeshika watoto wako.
Ka luoro omako jowadu moko. Chung' motegno mondo ilos odi.
Jehova, usimame imara, uombe nyumba yako, simama imara, uokoe boma yenu, simama imara, uokoe watoto wako kwa ile inawezekana na siyoweza kwa binadamu, Mungu anaweza.
Chung' motegno mondo ilos dalau. Chung' motegno mondo ires nyithindi. Iwacho ni gima nyalre. Gima ok nyalre kuom dhano. Kuom Nyasaye nyalore. Jehova osewacho ni wasika gin wasike.
Jehova amesema ya kwamba adui wako ni adui wako, anachukua vita zangu, akisema na ukweli.
Kendo osekawo lwenjena. In go kod adiera. Ni Jehova osewacho.
Jehova amesema tunaenda.
Balak wadhi. Jehova osekawo.
Jehova amechukua, anasema wewe ukienda mbele, ukienda mbele wewe toka.
Balak wacho ni mana ka in ema Kendo wuog awuoga. Wuog awuoga nyathi Nyasaye.
Toka tu mtoto wa Mungu, uwe tukuwa mdogo, usione wewe ni mdogo, wewe ni mtoto mdogo.
Kik ing'i ni tin. Kik ing'i ni pod irawera. Kik ing'i ni nyathi ma pod tin. Luong aluonga jakwath.
Ita tu mchungaji, ita mchungaji mtoto.
Luonga jakwath wuog wadhi. Nyasaye osewacho.
Mungu amesema, Mungu ameniambia, mchungaji toka twende, vita ameshinda.
Nyasaye osenyisa. Jakwath wuog wadhi. Lweny Nyasaye osekawo. Jehova miyowa loch.
Jehova anapatia ushindi, anasema vita ni yangu, tuende tu.
Owacho ni lweny ni en mare. Wadhi adhiya. Jiw ajiwa.
Himiza, himiza wenzangu, himiza watoto, himiza mandugu.
Jiw jowadu. Jiw nyithindo. Jiw owete. Nyise ni Jehova wacho.
Umwambie Jehova amesema ya kwamba vita ni yake, amechukua vita.
Lweny en mare. Osekawo lweny. Owacho ni Sisera nigi geche mag lweny.
Iwe Sisera kuna vitu vya vita, anasema amesimama kwa vita, vita ni yake, maana umesimama kwa nguvu na kuhimiza mtoto wa Mungu.
To Nyasaye owacho ni ochung' e kedo. Lweny en mare. Nikech ichung' motegno. Emomiyo ajiwi nyathi. Ni gima Jehova otich kuomi ngimani.
Jehova ako haja na wewe,
Koweyo e kinde mari hiki.
akiacha ile ajalishi na udogo wako, ajalishi na udogo wako.
Ok ong'i hiki. Nyasaye ok ong'i hiki. Samuel nyathi matin nindo e hekalu.
Ikiwa mtoto analala kwa hekalu, Jehova anasema Samueli, Samueli, ainuka.
Jehova luonge Samuel. Samuel. Amalo. Inyise Elkana.
Unamwambia Elkana, Samuel.
Samuel. Samuel kia kata pok owinjo dwond Nyasaye.
Samuel ajue ataisikia sauti.
To kata kamano ochiwre.
Hata hivyo akajitoa,
Ochiwre.
Bedo manitie.
Anafanya yale yasiyokuwepo yanakuwa.
Koyudo kama tuo manitie, toketo ngima.
Hata ugonjwa ikiwa pale, anaweka uhai.
Koyudo kama dhier nitie, toketo mwandu.
Akipata ufakara, anaweka mali.
Koyudo kama onge gimoro, toketo ngima bedo gima gimoro bedo.
Akipata kuna mahali kitu, anaweka kuna kitu pale.
Owacho ni en Nyasaye.
Anasema yeye ni Mungu.
En mamiyo aora kalo e miere moko.
Ameingia katika mambo mengine, anaitwa kwa maisha taifa yote.
Omiyo aoche kalo e pinje. Aoche mok tuo mamiyo piny bedo memew.
Ametoa ugonjwa ambaye inafanya dunia inakuwa na mali.
En Nyasaye no.
Yeye ndio huyo Mungu.
En ema oloso aore.
Yeye ndiye anatengeneza bahari.
Aora kama ne aora onge.
Mahali bahari haikuwa, anaweka bahari.
Loso aora kama ne aora onge.
Anaweka bahari pale hakukuwa na bahari.
Pi kal kadhi.
Maji inaenda.
Ma weg gweng'no mor ni pi tinde wan go.
Na watu wafurahia kwamba maji iko hapa.
Ma gilos puothegi.
Waandae mashamba zao.
Ma gilos gigegi. Ma piny bed piny momew.
Watengeneze vitu zao. Waketi chini wakuwe na amani.
Nikech Nyasaye obiro.
Maana Mungu amekuja.
Omiyo nyathi Nyasaye.
Ndio maana mtoto wa Mungu na kuhimiza ita Yesu.
Ajiwi ni luong Yesu. Kendo imak wachne motegno.
Ushike neno lake kwa nguvu.
Kendo isik kuome.
Uzidi ndani yake.
Mondo inene e ngimani, e dier odi.
Umuone kwa maisha yako, kwa babako.
Omiyo gima onge obedo manitie.
Anafanya yasiyokuwepo yanakuwa.
Omiyo gik moseonge obedo manitie.
Anafanya yasiyokuwepo yakuwe.
Oduoko ni gigo mane wasigu okwalo e ngimani.
Zile vitu adui aliiba, yale aliiba katika boma fulani, anarejesha ikipitia kwa imani ya mtoto mwingine ama ya msichana mwingine ama kupitia imani ya mtu fulani.
Gigo mane wasigu okwalo e dala moro. Jehova duoko. Kokalo kuom yie. Kata mar nyathi moro. Kata mar nyako moro. Kokalo kuom yie mar ng'ato moro. Jehova miyo gima onge bedo manitie.
Jehova anafanya yale yasiyokuwepo yakuwepo, arejeshe,
Oduok gima onge bedo manitie. Oduok gima ne wasigu okwalo.
arejeshe yale aliibiwa ambaye ilikuwa yako.
Oloko kamare. Jehova duoko.
Jehova anarejesha.
Emomiyo kawuono nyathi Nyasaye, wati gi yie, wasik kuom Nyasaye, kendo walam Nyasaye mondo Jehova otim dwache, mondo Ruoth obed dwoko mar ngimawa.
Ndio maana leo mtoto wa Mungu, tufanye na imani, tufanye na vitu vya Mungu, tuombe Mungu ili Jehova tende matendo yake, alete roho rejesho, alete rejesho mahali hakuna rejesho.
Kendo dwoko kama dwoko onge. Samoro isemanya manya ng'ama diduoki.
Utatafuta mtu akukujibu, utapata kama hakuna jibu, umebaki na swali, uko tu na maswali moyoni, hakuna kukurejesha vizuri.
Kata ka onge ng'ama duoki. Penjo kende emidong' go. In mana gi penjo e chunyi. To ng'ama nyalo duoki malong'o to onge. En yieni kuom Nyasaye.
Imani tu, imani kwa Mungu.
En ema nigi dwoko mar penjo moro amora.
Ukubali, maana ako na jawabu, ako na jawabu.
En ema nigi dwoko. Biro dwoko chunyi. Biro dwoko ngimani.
Atarudisha moyo wako, atarudisha maisha yako, atakuletea majibu.
Biro kelo ni dwoko. Biro gero agera yie mari.
Wewe itengeneze imani, ushike neno lako liwe zana za vita, ukataze ule adui.
Imak wachne mondo obed liganglani. Isiro godo gund mariek mag Satan. Ine Nyasaye e kit ngimani.
Mungu maishani mwako, maana Mungu ndiye anaweza yote.
En Nyasaye manyalo gik moko duto. Owacho ni Nyasaye manyalo gik moko duto.
Mungu anaweza yote, anasema anaweza yote, hakuna inayemshinda.
Owacho ni onyalo gik moko duto. Onge gima tame. Owacho ni ma nyalo tame.
Anasema yeye nini imemshinda?
Ma onyalo.
Hakuna, anaweza, anaweza vitu vyote.
Kendo owacho ni onyalo gik moko duto. Mano Nyasaye mangima.
Huyo ni Mungu wa uhai.
Omiyo wasik kuome pile.
Adui iko peke yake.